Hizi ni habari za Ruben FM.
Saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewahakikishia wakazi wa Garissa kwamba serikali inatathmini hali ya usalama eneo la Saretho baada ya uvamizi katika shule moja eneo hilo. Akizungumza mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, akiwa katika zoezi la kufuatilia utekelezaji wa mtaala wa umilisi CBC, Magoha amesema kwamba utathmini huo utasaidia kujua iwapo shule hiyo itafunguliwa au la. Itakumbukwa kwa kwamba siku ya Jumanne wiki hii magaidi wa Al-Shabaab walivamia shule hiyo na kuua mwalimu mmoja na pamoja na wanafunzi wawili. Aidha, Magoha amesifia utekelezaji wa mtaala huo huku akiwataka wazazi kuhakikisha kwamba watoto hao wanasajiliwa katika mtandao wa serikali wa NEMIS.
The decision to make as to whether to relocate the children. But if we get a security clearance, then it's a boarding school, we shall be able to continue with the school there. There are a few hiccups, but they are beyond what a human being can plan for, and they can happen anywhere. We are very much aware, and we are dealing with them best as we can. We need to capture all your children in NEMIS. If you delay, it will be entirely up to you, because we are not going to give money to numbers. We shall give money to children.
99.
Chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET kimelaani vikali misururu ya visa vya kuwavamia na kuwaua walimu ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa humu nchini. Katibu mkuu wa chama hicho Akelo Misori amesema kwamba ni jukumu la wazazi kushirikiana na walimu na kuhakikisha kwamba wanao wanafanya vyema katika mitihani ya kitaifa badala ya kuwalaumu walimu pekee. Ameongezea kwamba chama hicho hakitaruhusu walimu kuendelea ama kutendewa unyama huku washikadau wengine katika sekta ya elimu wakikosa kuwajibika inavyostahili ili kupeana mazingira bora ya masomo.
I've had information from as far as Taita Taveta, where Kongononyi Primary School parents have also protested. We have issues in Migori, where a school called Kuyo Kodalo, the principal has protested and is now out of school. There is also Malera Secondary School in Suna West. And these are cases which call for speedy investigation. As far as Kakamega, we have Makoho Boys. We also have Makongo Primary Schools in Mumias and in Chavano Primary School in Vihiga. All these are cases where teachers now live under fear simply because of Kenya National Examination results of 2019. It is upon Kenyans to take stock of what is taking place in our schools. But what we will not accept is where criminality is vented towards teachers, where teachers are lynched when other aspects of our schools do not provide conducive environment for the success of those institutions. Thank you.
Unatege.
Hayo yakijiri ni kwamba tume ya kuajiri walimu nchini TSC imewaondoa walimu wote kutoka shule ya msingi ya Ndooni katika kaunti ya Kitui baada ya mwalimu mmoja wa shule hiyo kuchomwa na wazazi eneo hilo. Mwalimu huyo anaripotiwa kutendewa unyama huo na wazazi waliokuwa wakiandamana kutokana na matukio mabovu katika mtihani wa kitaifa mwaka jana. Afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Nancy Macharia amesema kwamba kuna mwalimu atatumwa shuleni humo hadi pale watakapohakikishiwa usalama dhabiti wa walimu eneo hilo. Aidha, ametaka idara ya polisi kufanya uchunguzi wa haraka na kuwafungulia mashtaka waliohusika katika unyama huo.
Unasikiza Ruben FM.
Moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia na tusalie kwenye maswala ya elimu. Ni kwamba chama cha wazazi katika kaunti hiyo Kimetamaushwa na hatua ya baadhi ya walimu wakuu wa shule za sekondari katika kaunti hiyo kuwatuma wanafunzi nyumbani kwa sababu ya karo. Walimu wanadai kuwataka wazazi kulipa karo kikamilifu licha ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kuwaonya walimu wakuu kutowarejesha wanafunzi nyumbani. Wakiongozwa na mwenyekiti wa wazazi katika kaunti hiyo Bwana Waliaula amesema kwamba shule zote katika kaunti hiyo zimewatuma wanafunzi nyumbani kwa kukosa kulipa karo ya shule kwa ukamilifu. Aidha, wazazi hao wamemwomba waziri wa elimu Profesa George Magoha kuingilia kati na kuondolea wazazi hao dhiki ya kulipa karo.
Ikiwa wazazi wamelipia kiwango fulani cha pesa, walimu bado wamekataa, wameweka desk kwa gate na wamedevolve hizo nafasi, wamepea walimu wengine, wenyewe wamefichana. Kwa hivyo mzazi kupatana na mwalimu mkuu inakuwa ni shida ili aongee na mwalimu mkuu. Kwa hivyo sisi kama chama cha wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia tunataka kusema na tunataka kuambia serikali na hasa wizara ya elimu iingilie kati, kwa sababu mtoto akirudishwa nyumbani na ni saa 10 na amefika shuleni saa 10 hiyo, akirudishwa nyumbani na nyumbani kwao ni mbali, atafikaje? Hiyo ni kutelekeza mtoto, na sasa inakuwa ni vigumu sana sisi wazazi kuendesha mambo hiyo. Kwa hivyo kitu ambacho nataka kusema ni kwamba wazazi tunaitisha Mr. Magoha akuje Trans Nzoia ili tuweze kujua kitu gani kinaendelea. Si hivyo tu, kuna shule pia za kutwa. Tunajua kwamba shule za kutwa serikali imelipia pesa. Sasa kuanzia juzi, kuanzia Jumanne watoto wamefukuzwa nyumbani. Shule za kutwa hazina gharama. Tunashindwa watoto wanafukuzwa nyumbani kufanya nini? Na serikali imelipia shilingi 22,400.
Na pia shule za kutwa.
Tunashindwa kujua nani anatakikana kufanya nini, na inaonekana kwamba kuna mtu ambaye yako analala, kwa sababu serikali haiwezi kusema kwamba shule za kutwa ni free na huku wengine wanalipishwa pesa.
Shule za kutwa.
Unaendelea kutegea habari za
Na katika kaunti ya Nandi ni kwamba gavana wa kaunti hiyo Stephen Sang amesema kwamba ugatuzi umo hatarini kutokana na kucheleweshwa kwa pesa kutoka serikali kuu. Sang pamoja na viongozi wengine kutoka kaunti hiyo wameshikilia kwamba hazina ya kitaifa haijali maslahi ya Wakenya, kwani maendeleo na miundo misingi ama maendeleo ya miundo misingi, huduma mbalimbali na ulipaji wa mishahara imetatizika kwa muda. Kwa sasa Sang ametaka serikali kuu kurahisisha utoaji wa fedha za kaunti ili kuzuia taharuki miongoni mwa uongozi wa kaunti na wananchi.
Right now, last month's allocation has not gotten to counties across the 47 counties. We hear the National Treasury saying that they are reviewing some of the payments that counties made with regard to payment to pending bills. And every county has done that. As we speak now, on behalf of the county, the Council of Governors, we have complied with it. But as we speak, no county has received their December disbursements. So the question we are asking ourselves, the national government and the National Treasury needs to be open. What is the challenge that National Treasury is facing in terms of ensuring that counties have their fair share of resources?
Sasa Minister of Devolution badala ya kushughulikia pesa ikuje mashinani, anaanza sasa kupiga story ya mambo ya bills. Mambo ya motions na bills ni mambo ya Senate na National Assembly. Saa hii makaunti zetu pesa zao zinaenda kuchelewa for this financial year kwa sababu the National Treasury wanataka kumaliza ugatuzi.
99.
Na sasa tuangazie maswala kuhusiana na BBI ambapo magavana wanne kutoka maeneo magharibi ya Kenya, Seneta wa Kakamega Cleophas Malala, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa pamoja na wabunge kadhaa wamepuuzilia mbali viongozi wanaopinga mkutano unaotarajiwa kufanyika tarehe 18 mwezi huu katika uwanja wa Bukhungu kwa madhumuni ya kuwafahamisha wananchi kuhusu BBI kwa kigezo kwamba hawakuhusishwa. Viongozi hao wanasema kwamba mkutano huo ni moja kati ya mikutano 14 iliyoratibiwa kufanyika kote nchini kwa lengo la kuwapa nafasi wananchi kutoa maoni yao kuhusu ripoti ya jopo la maridhiano BBI. Aidha, viongozi wanaopinga hatua hiyo wanasema kwamba mkutano huo unatumika kusambaratisha jamii ya Waluhya kwa manufaa ya watu binafsi.
Responsibility by the two principals to mobilize local leadership to make sure that they have an input the second round of public participation on the BBI document.
We're going to have 14 of these meetings. We have started, I think the first meeting is going to be held in Nyanza, in Kisii. The second one will be in Kakamega for Western. Then we're going to have two meetings in Eastern Province and then three meetings in Rift Valley. And all these meetings are being organized by the governors.
But also coming from devolution, I want to thank the governors For taking the front line on issue matters BBI, because devolution is really the centerpiece of the BBI.
We would like to set the record straight in regards to the Bukhungu meeting scheduled for Saturday 18th as follows. One, that the BBI initiative is a national process with extremely important benefits to all Kenyans. It cuts across political, social, and religious divides.
Kwenye habari na Denson.
Gavana wa Meru Kiraitu Murungi na waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri wamehimiza utulivu wa kisiasa ili kumwezesha Rais Uhuru Kenyatta kufanikisha utekelezaji wa miradi muhimu kabla ya muda wake Ikulu kukamilika. Wawili hao wanadai mihemko ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya huenda ikaibua migawanyiko, huku Murungi akitangaza kuwania mojawapo ya nyadhifa muhimu katika chama cha Jubilee pindi uchaguzi utakapoandaliwa mwaka huu.
Tuendelee na hiyo kazi, maanake hakuna mtu atamaliza kazi hii duniani. Hata wewe ukikaa kwa hii dunia miaka 100 ama miaka 200 utaacha kazi bado ikiendelea, na hiyo ndio ya muhimu zaidi. Tuangalie vile tutasaidiana, tuache chuki kati ya sisi wenyewe, tujipange kana tiguo.
Jubilee tuna uchaguzi mwezi wa Machi. Sasa kwa hiyo uchaguzi nafanya hesabu yangu. I'm doing my political mathematics and I'm going to consult with other leaders across Kenya. I want to vie for one top national positions ya Jubilee ili niwe karibu, wakipanga jama hata ya usiku niwe na wao. Are we together? So mimi sitaki kazi ingine ya serikali, nataka tu ya chama.
Alumni wa Harvard.
Ya serikali nataka kuendelea nikiwa gavana wa Meru.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi.
Naam, tutatamatishe na habari zetu na kaunti ya Embu ambapo wakazi katika kijiji cha Mbita kaunti hiyo wamepigwa na butwaa baada ya mwanaume mmoja aliyedhaniwa kufariki kujitokeza wakati maandalizi ya mazishi yake yakiendelea. Cha kustaajabisha kwamba ni kwamba zaidi ni hiyo jana ndio ilikuwa siku ya mwanaume huyo alitarajiwa kuzikwa. Inasemekana Steve Kivutu Nyaga alipelekwa katika hospitali ya Embu Level 5 baada ya kukosa ufahamu, na wakati familia ilirejea hospitalini kumjulia hali wakamkosa kitandani alikolazwa. Familia ilidhani mwanao mwenye umri wa miaka 28 amefariki, na bila ya kuthibitisha na usimamizi wa hospitali hiyo, na shughuli za mazishi zikaanza. Aidha, usimamizi wa hospitali hiyo umepuuzilia mbali ripoti kwamba familia ama Steven amekuwa katika chumba cha kuhifadhi maiti kwa siku 5, huku ukilaumu familia kwa kukosa kuthibitisha hali ya jamaa wao.
Tulimpeleka Kiritiri, tukampeleka Kiritiri jioni kama saa 10 hivi, wakatuambia sasa tumeshindwa na huyu mtoto, mpeleke Embu General. Ndio tulitoka huko Kiritiri tukampeleka mpaka General. Alikuwa kwa kitanda ya namba 2, tulikuwa na huyu na ule. Sasa hiyo kitanda nilianguka hapo, kwa maana mimi sikukuta mtoto yangu.
Kwenda kuingia kwa hospitali, tukaingia pale kwa wodi mbili. Sasa tukaulizwa msaidiwe na nini? Tukamwambia ule sister tusaidie na fomu ya ule na faili ya ule jamaa alikuwa huku ward na ameaga. Yule sister alikuwa anamtengeza saa 5 akaingia, kauliza, na hii faili mnatafuta kwa wingi namna hii, naona nyote mmekusanyika hapa, kwani ni ya nani? Akaambiwa ni ya Steven Nyaga, ni ya Steven Kivuti Nyaga. Akaambiwa na hiyo huyu si nimemdunga saa hii saa 5.
Unasikiza.
Habari hizo kutoka kaunti ya Embu, msikilizaji. Kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Ruben FM awamu ya saa 3 asubuhi zikiwa zimekatika 14 dakika baada ya saa 3. Jina langu ni Moruri Denson, tukutane saa 4 kamili kwenye muktasari wa Ruben FM. Kwaheri kwa sasa.